You shared a number with a certain man.
Ndiyo, tulipeana namba. Ni kweli, lakini sasa hivi hanipokelei simu.
It's true.
Si ndio? Tu mmepeana namba?
Because I saw to give the numbers to each.
Ndiyo.
Kwa nini ulikuwa unamtukana mwanaume huyu
Why were you abusing that man?
Simkumbuki.
aliyozaa na wewe mtoto wa kwanza?
Remember, the one you had a firstborn with.
Ni kweli.
It's true.
Yesu. Kwa sababu hicho ulichokuwa unafanya
That thing that you are doing,
kimekufanya hakuna mtu anayetaka kutulia na wewe.
it has made it up to you that nobody wants to settle down with you.
Ni kweli.
Kwa sababu alitamka neno halikuwa zuri,
Because they said a word that wasn't good,
Ndiyo.
likafunga milango yako yote.
that closed up all your doors.
Sasa hivi watu wanakuja nasema tunataka tu binti mzuri portable.
Now people come. So beautiful.
Portable. Unaweza kabeba tu.
She's just so portable. You can just carry her just like that.
Lakini wakiangalia wanasema
But then they look, they say no.
Kila kilichofanyika.
That was done.
Yesu. Njoo nikuombee
Come, I pray for you so that you may be delivered.
ili ufunguke na wewe ndio olewe.
So that you may also get married.
Amina.
Huyu wa aliyokuja wiki iliyopita, kuna kijana naona nazungumza na wewe wiki iliyopita, mnapeana namba.
That one who came last week. Last week you shared a number with a certain man.
Ndiyo, tulipeana namba.
Eh?
Ni kweli, lakini sasa hivi hanipokelei simu.
It's true.
Si ndio? Tu mmepeana namba.
Because I saw to give the numbers to each other.
Ndiyo.
Yesu. Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Be delivered by the blood of Jesus.
Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Be delivered by the blood of Jesus.
Out.
Toka.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Uachiliwe we huru
May we set free by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Amka binti. Sasa hivi anapatikana.
Now he's available.
Amen.
Sasa hivi ameweza kupatikana sasa hivi.
He's now available.
Amina.
Lakini alikuwa na mwanamke akamwacha.
But the other woman and left her.
Amekwambia?
Did he tell you?
Hajaniambia.
Eh?
He has not told.
Hajaniambia.
Alikuwa na mwanamke akamwacha.
He had a woman and left her.
Na bado wanawasiliana.
And they're still communicating.
So oyende makini.
You should go by step.
Amina.
Eh?
Go carefully.
Amina.
Kichwa chako kilikuwa kimeshapotelea kule.
Your head was lost up there.
Yesu. Ili tujue tunafunguaje mawasiliano haya.
So you can now open up the communication
Amina.
Ili mambo yajulikane.
so that things may be known.
Amina.
Kwa sababu vitu ni vingi.
Because things are many.